أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير.
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله،
اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, mambo mawili ya kimsingi ambayo nilijaribu kuyafikisha katika siku zilizopita kama maingilio ya mada yetu, nayo ni masala ya nafasi ya historia katika maisha yetu kama wanadamu na kama Waislamu. Pili ni masala ya kuyua namna ya kuamiliana na makabila na mataifa, ambapo jana nimejaribu sana kutaka nisiingie yeo, na sababu hiyo nataka nianze kitu kingine, kufupisha maneno ya aya kwamba nukta tatu zibaki kwenye akili yetu. Kitu cha kwanza, tofauti ya makabila na tofauti ya mataifa katika maumbile ni amrun takwini, ni jambo la kimaumbile, hatuwezi kulifuta, kama vile hatuwezi kufuta mwanamume na nani na mwanamke. Kwa hivyo ikiwa hatuwezi kulifuta, tufanyeje? Tuenda kwenye nukta ya pili, at-tawdhifu sahih, tulitumie vizuri. Chochote chaweza kuwa kizuri kikiekezwa uzuri, na ndio Mwenyezi Mungu akatuonesha jambo la kwanza, kanena waja'alnakum shu'uban, tumewajalia.
وقبائل.
Na jali yatoka kwa Mwenyezi Mungu, huwezi kuibadilisha. Hii ndio ile ambiwa majaliwa. Majaliwa ni haya. Sasa ikiwa ni majaliwa, kaifa nuwadhifuha ya Allah, tuyatumie vipi? Litaarafu, ambao pia neno taarufu ni mada ndefu. Watu wayuane, waheshimiane, lazima wakhtilafi alsinatikum wa tuwe na ndimi na lugha tofauti, lahaja tofauti, rangi tofauti. Ehe, lakini ya Allah, panapotokea zitu tofauti lazima kutokee kufadhilishwa kimoya kuliko kingine, na kila mtu kwa testi yake. Wewe ukiketi mezani Kama chakula ni kimoya, hakuna mtu atakuuliza utakula nini. Kama karamu imeitwa mpilao, mpilao. Lakini unapoketi mezani kukawa na tanawu, pale huya nafasi ya kutaua. Unapoulizwa wataua kwa msingi gani, wafadhilisha kwa msingi gani, waboresha kwa msingi gani, watanguliza kwa msingi gani, Mwenyezi Mungu ndo akatwambia watu hukosa katika ishu hizi za kikabila na za kimataifa wakati wanapotumia misingi yao ya kibinafsi kuboresha. Wakati wanapokuja wakasema kabila fulani ni bora kuliko kabila fulani kwa sababu ni kabila. Na hili ndio Mtume alikataa, la fadla liarabiyin ala ajami, akatwambia kullukum min adama wa adama au wa adamu min turab, nyote mtokamana na Adam na Adam atokamana na mtanga. La fadla liarabiyin ala ajami illa bittaqwa. Taqwa kwa maana pana, yani qualification zako, performance yako, utekelezaji wako ndio unaokusababisha wewe ukawa bora kuliko mwingine. Hapo tu mfano, unapokuwa kwenye cheo chochote kitakachokuwa cha kisiasa ama kingine, ikawa mbele yako kuna application 3 4 za kutaka ile kazi, na pengine mahala patakikana diploma, wote wana diploma, au patakikana degree, wote wana degree, patakikana experience, wote wana experience, lakini lazima ufadhilishe mmoja kuliko wengine. Pale sasa ndipo itakuja masala, utatumia kipimo gani? Mara nyingine utatumia ujamaa, huyu ni nasaba yangu, lakini kwa kuwa ni nasaba yako alikuwa afaa atangulizwe. Kama alikuwa afaa atangulizwe, hakuna tatizo. Yana nimewaambia mimi pia, haimaanishi kutokuwa mkabila kuwanyima watu haki zao ili uonekane wewe si mkabila. Suala ni kwamba ulipomtanguliza, mbali na ujamaa wake na yeye alikuwa astahiki kutangulizwa kulingana na qualification na kulingana na performance yake na experience na mpaka mwisho. Naam, hapo itakuwa wewe umetumia msingi wa takwa. Nataka munielewe vizuri sana, takwa kwa maana ya kila kitu mahala pake. Maanake saa nyingine twaitumia takwa mahala ambapo si pake, kwa mafuhumu si yake. Mfano, katika wafanyikazi, ukitaka kujua upi ni bora kuliko mwingine kwa takwa, ni uchapakazi wake, si kipaji cha sijida kwenye paa lake. Sijui tumefahamiana vizuri sana. Takwa ya kazi ni commitment yake ya kazi, si kwamba huvaa kanzu aina gani wala hubeba tasbihi wala ni commitment yake, kwa sababu kila kitu kina hukumu yake ya Kiislamu. Kama vile asosali kwa sharuti zake hana takwa, na afanyao kazi bila ya sharuti zake hana takwa. Naliwahi kuambia hapa siku moja istifta, sijui kwa madhehebu mengine, lakini hii fatwa ya kuhusu madhhabi ya Imamia, aulizwa Sayyid Sistani masala ya kutumia wakati wa kazi kuchati kwa mambo yako. Wewe uko ofisini, umeingia ofisini kazini, lakini wakati ule wa masaa ya kazi wewe ushishie simu ufanya mambo yako. Ajibu suala ni katika kuvunda nidhamu za kazi na ni uhaini katika kazi.
Ni khiana katika kazi. Na ndio utakuta leo kuna baadhi ya makampuni na mashirika ukiingia kwenye geti wapokonywa nini? Wapokonywa simu. Kwa sababu simu leo imekuwa ni chombo kimoya kinaosababisha utovu wa utekelezaji wa kazi za watu. Huu ni mfano. Kwa hivyo takwa iwe ndio kipimo cha kufadhilisha watu, lakini takwa kwa maana pana. Kama nilivyowaambia jana, ile aya nikitaka kuieleza pia yaweza kutaka darasa yake Ramadhani mzima, lakini nitatosheka hapo. Tuje sasa kwenye nukta yetu ya kimsingi, ni nani Bani Israila? Twawasoma hawa kwa mujibu wa umuhimu wa kusoma historia yetu na ya maadui, na twawasoma hawa kama taifa na kama kabila kwa mujibu wa inna akramakum indallahi atqakum. Na nitakuja kidogo kutofautisha, si kila Bani Israila ni Myahudi. Nataka tuwe na hadhari sana. Unaposema Mayahudi ni tofauti kiasi kikubwa na kusema nini Bani Israila. Ingawa baadhi ya ulamai wadai kwamba ni sawa, lakini tutakuja kuonesha kwa nasi na kwa dalili za Qur'ani kwamba si sawa maneno haya. Wa ila kuna mitumi ni katika Bani Israila. Nabii Musa ni katika Bani Israila, lakini si Myahudi. Nabii Yusuf ni katika Bani Israila, lakini si Myahudi. Na inshallah haya tutakuja kuyafahamu. Sasa tuwe ni nani Banu Israila? Kwa nini waliitwa jina hili? Ni nani Mayahudi? Kwa nini waliitwa Mayahudi? Ni nani Mazayuni? Kwa nini waliitwa Mazayuni? Maswali sita hayo. Kila suala ni nani, kwa nini. Kwa zitu zitatu zimekuwa ngapi? Sita. Na la saba, tofauti ya hizi zitatu ni nini? Tofauti ya hizi zitatu, yani Banu Israila, Yahudi na nani? Mzayuni. Tofauti yake ni nini? Na tunayepambana naye leo ni upi katika hawa watatu? Ni suala muhimu sana. Tukianza na Bani Israila, ambalo ni neno limetumika mara nyingi sana kwenye Qur'an. Baadhi ya waulamai wanena Mwenyezi Mungu amelitumia neno Bani Israila katika aya tofauti mara 40 katika Qur'an. Neno Bani Israil limetumika mara ngapi? 40 katika Qur'an, na katika aya tofauti, katika Suratul Baqara, katika Suratul Jathia, katika Suratu Ali Imran, katika Suratul Maida, A'raf, Yunus, Isra, Ali Imran na mbalimbali ambao siwezi kuzisoma. Kianza kusoma aya moya moya mara 40 tutamaliza wakati wa darasa leo, lakini nataka tu muwe na hii calculation. Neno Bani Israila limetumika mara ngapi? Mara 40. Isitoshe, sura Mwenyezi Mungu ameteremsha sura ikaitwa Suratu Bani Israila, ambayo ni Suratul Isra. Suratul Isra ina maina matatu kwa faida yenu, yani ina maina mangapi? Matatu. Ina la kwanza maarufu huitwa Suratul Isra. Na kwa nini kaitwa Suratul Isra? Kwa sababu aya yake ya kwanza yaeleza safari ya Isra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Ina la pili huitwa Suratu Subhana.
Pia utapata baadhi ya waandishi na wanazuoni wakitaka kuizungumza sura hii ni wazungumza nini? Suratu Subhana. Suratu Subhana sura gani? Ni hii, kwa sababu tamko lake la kwanza limeanza na nini? Na mara nyingi sura huamkuliwa kwa tamko lake la kwanza, mara nyingi, si zote. Utasikia mathalan suratu Tini, yani watini. Utasikia mathalan suratu Ilafi, yani lii, neno la kwanza. Na hii pia huamkuliwa suratu Subhana. Ina la tatu yaamkuliwa suratu Bani. Kwa sababu gani? Ndani ya sura hii pana nafasi kubwa ya kuelezewa tarikhi ya Bani Israili. Kwa hivyo ni watu, namba ya maanisha nini? Niliwaambia juzi, Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa kwa hisabu. Mambo yatakayokuelezwa ni mingi sana. Kwa hivyo hakuna utendi, hakuna kurudia rudia ovyo, kwa sababu kurasa zile kidogo Mwenyezi Mungu ataka kufupisha mwongozo wake wote kwa binadamu. Kwa hivyo anapokuya akakitaja kitu mara 40, akakizungumza kitu mara 20, pana hisabu imesababisha kizungumzwe mara 40. Hili ni nukta nitakamoiweka. Kwa hivyo ni muhimu muwasome Bani Israili, lakini la kimsingi ni hili: ni nani Banu Israili? Neno Banu Israil katika lugha ya Kiarabu huitwa ni lafdhun murakkab, ni neno limepandamanishwa na maneno mawili, ama ni neno limeundwa na maneno mawili. Kuna maneno yameundwa kwa neno moja, kama Muhammad, kama Ahmad, kama Ali, kama Khalid, Umar, Qasim. Haya ni maneno yana neno moja. Kuna maneno ni muundo wa maneno mawili, kama Abdul Qadir, Abdallah, Abdurrahman. Takuta ndani ni matamko mawili yametanganywa yakaunda neno moja. Abdu ni mja na Al-Qadir ni Mungu, sifa ya Mungu. Kwa hivyo hili ni neno lina maana peke yake na hili ni neno lina maana peke yake. Sasa Banu Israila ni katika aina ya maneno yenye mpandamano wa maneno mawili yalounda neno moja. Banu kwa lugha ya Kiarabu ni jamu ya ibnu. Ibnu ni mwana. Wengi huitwa nani? Abna au banuna. Ina jamu mbili. Abna ni wana au banuna, kama ule mshairi wa Kiarabu alinena banuna banu abnaina, banuna banu abnaina, wana wetu ni wale vijana wa vijana wetu wa kiume. Kama ni shairi ya kijahilia hiyo. Wakati alipokuwa akimwangalia mwanamke hasambazi nasaba, alikuwa na imani hiyo. Sasa banu ni wana, Israila wana wa Israili. Sasa Israili ni nani? Napenda munifuate vizuri sana. Tukilitukua neno Israili pia tutalipata ni neno limeundwa kwa maneno mangapi? Mawili. Mwanzo Bani Israila imeundwa kwa maneno mawili, Banu na Israil, wana wa Israili. Ehe, Israili ni nani? Pia ni muundo. Kwa wao, kama inavyozungumzia kamusi ya Taurati au Kamusul Kitabil Muqaddas, kuna story wameijenga juu yake. Unajua kuna story nyingi hata nyingine zimepenyeza katika vitabu za Kiislamu zinaitwa Israiliyat. Ukisikia Israiliyat pia itokamana na nini? Israili. Israiliyat ni hadithi au ziswa zinazotokana na Israilia zimepenyeza zikaingia katika vitabu za Kiislamu zikaonekana kama hadithi.
Leo ukiwa mtaalamu wa Kiislamu una kazi kubwa ya kutuja zitu hizi. Kwa nini ziliingia? Kwa sababu moja katika sababu iliyoifanya iingie zitu hizi ni baadhi ya wanazuoni wa Kiyahudi walosilimu kama kina Kaabul Ahbar, kama kina Abdullah bin Salam. Hawa waliposilimu ni watu wameinukia katika culture ya Kiisraeli, wamebobea elimu ya Taurati. Walipokuwa kwenye Uislamu wakawa habari zile mara nyingine huzitoa, huwashopoka bila ya kujua, na ikawa baadhi ya masahaba waziokota kutimiza, hususa katika ziswa za mitumi. Sasa mwanadamu ana tabia, hata nyinyi pia utaona wakera sana kweli. Ustadhi, ule mti alioziwiwa Adam kula ni mti gani? Wajua Mwenyezi Mungu alipoeleza historia katika Qur'ani hakuingia kwenye details ambazo hazimuhusu kutumikia malengo yake. Sasa utakuta mahala idh qala li abihi, alipomwambia babake. Babake nani? Mwenyezi Mungu haoni sababu ya kutaja jina la baba, haliengezi kitu. Muhimu ni ile message imefanya nini, imefika. Sasa lakini mwanadamu ana tabia ya udaku na umbea. Ama mfano suratu Yasini, wajaa min aqsal madinati, nani huyo rajulun? Sasa wanazuoni wa Mayahudi wanazo habari hizi, sisi kama hatuna na mtume ashakufa kumuuliza, turudi kwa wanazuoni wa nani? Wa Kiyahudi. Wanazuoni wa Kiyahudi wakahuzitoa zile habari, na zingine ni kweli, zingine si kweli. Sasa tukishtuka ndani ya Uislamu kumekuwa na chembe chembe zinaitwa Israiliyati, zimepenyeza kwa jina la hadithi, na zingine mashekhe wakali huwa hawataki zidawe, lakini zimetuletea matatizo. Mfano kisa cha Nabii Musa na Israeli, hiki kimepenyeza mpaka kwenye zitabu za hadithi kwamba Israeli zamani alikuwa akia paruanja kutukua ruhu, si kama yeye alikia first time ya umeona watu wote umeona uleo ya akia bwana yo umetumwa kutukua wewe. Hii hadithi unena hivyo. Sasa ilipofika kwenda kwa Nabii Musa, Nabii Musa waliyadhu billahi, na nukuu maneno nifahamike vizuri sana. Nabii Musa akakataa, ukapekeanwa mikono. Kulipopekeanwa mikono, Nabii Musa akampiga ngumi Israeli, akamtoboa itomoa. Nielewa? Israeli akarudi kwa Mwenyezi Mungu, vipi bwana? Akamwambia mmenipiga. Akamwambia wewe nawe ndani kwenda kushindana na mja wangu. Sasa hizi ni Israiliyat zimepenyeza kwenye zitabu za Kiislamu na lazima ziangaliwe uzuri sana, pamoja na kuwaheshimu wanazuoni wetu, juhudi zao, wamekusanya hadithi, lakini katika alfu wamefanya juhudi, ni mwanadamu aweza kuna tano zimemponyoka, lazima zipigwe msasa. Sasa kuna na kiswa hiki cha Israeli kiko kwenye zitabu zao. Wanena siku moja, poleni narudia na nukuu kwa lugha zao Mayahudi wenyewe, katika kamusi ya kitabu al-Muqaddas, Mungu ameketi usiku boring boring ya kwa lugha yetu ya. Kama sisi ile mkuu ya hop wallahi la ndo tenzetu maskani bwana, msikia boring. Akaamua kushuka kwa Nabii Allah Yaqub kwa sura za binadamu au wengine wanena kwa sura za malaika. Na nafikiri ilikuwa kama Ramadhani, maana ilikuwa boxing usiku. Aliposhuka akamwambia Nabii Allah Yaqub, twende kwenye musara, yani tuguseguse kidogo. Musara yani ni ile wrestling ya ile kutiana koroto, kufanya nini? Kuangushana. Sawa, Nabii Allah Yaqub akamwambia ahlan wa sahlan, twendeni, yala maana tutoe kete cha usiku hiki. Ukatiana koroto, Nabii Allah Yaqub akamwangusha, akamziwia kuisha kumraya muate kabisa mpaka alfajiri unziwizie, unaelewa? Na nukuu vile hivyo, hata mkienda kwenye Google mtazipata ziswali. Sasa ilipofika alfajiri, Mwenyezi Mungu amwambia Yaqub, atliqni, ibara imekuja hivi, atliqni, Yani ni hata huru, nitakwenda zangu kumotoka yua. Amwambia lan utallikaka, siwezi kukuwata, si talaka ya kuoa jamani, kukuwata huru, siwezi kukuwata mpaka unipe medali ya kukushinda. Ndio kutoka siku ile akamwambia Mwenyezi Mungu, basi wewe kutoka yeo wewe nitakupa ina lingine, si ina la Yaqub, nitakupa ina la Israil. Maana yake nini? Wanavyodai wao, almuntasiru ala alilah au alghalibu ala alilah au almusari'u lillah, mtu aliyoweza kumshinda Mungu. Na mmoja katika wao wajiproud sana kujiita Waisraeli, wana walomshinda Mungu. Kwa hivyo ikiwa walimshinda Mungu, kuna mtu atawaweza? Sijui mmenielewa vizuri sana. Hii ni tafsiri ya Kitaurati ya kikhurafa. Narudia kwa sababu hii mitandao siku hizi mara za kukatwa kidiku maneno, mtu asikusikie mwanzo umenena nini wala mwisho. Hii ni hadithi si Waislamu wamezotoa, ni hadithi gani? Ya Kitaurati ya kikhurafa. Wanazuoni wetu wa Kiislamu, sawa ukienda kumsoma Ibn Kathir au ukimsoma Al-Allama At-Tabrasi, na wengi wamekubaliana kwamba Israil ni jina la Nabii Allah Yaqub. Kwanza tukubaliane hapa, na hapa sisi na Taurati tukubaliana, hata waonena Israil ni jina la pili la Nabii Allah Yaqub, na sisi twasema ndivyo, Israil ni jina la pili la Nabii Allah Yaqub kwa nasi ya Qur'an, si Banu Israil. Napenda mutofautishe, si Banu Israil. Mwenyezi Mungu amelitumia Israil peke yake kumuita Nabii Allah Yaqub katika suratu Maryam na katika suratu Ali. Katika suratu Maryam ni pale anena wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila. Rudia katika suratu Maryam, wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila, yani wa Yaquba. Katika suratu Ali Imran ile inayosema chakula chote kilikuwa ni halali kwa nani? Kwa Bani Israila, illa ma harrama Israilu, sio Banu Israila, Israilu. Chakula chote ni halali isipokuwa walichoharamishiwa na Yaqub. Illa ma harrama Israilu. Israilu hapo kwa maana ya nani? Yaqub. Kwa hivyo hakuna shaka kwamba Israil ni jina la pili la Nabii Allahi Yaqub, ama ni lakabu, nickname. Kwa nini akapewa lakabu hii? Sasa hapa ndipo sisi twakhtalifiana na khurafa za Taurat. Wao pia wasema ameitwa Israeli. Kwa nini? Alimshinda Mungu siku ile usiku walipoana. Sisi twasema la, ameitwa Israeli. Ndio nikawaambia neno Isra la maanisha abdu na il la maanisha nini? Allah, yani Abdullah. Ameitwa Abdullahi kwa sababu ya unyenyekevu wake, utiifu wake na imani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kidogo nataka msimame niwape faida. Sisi neno la dharau katika maisha yetu, dharau ya mwisho ni kumwakua mtu mtwana, ni kumwakua mtu mtwana. Hii ndio dharau ya mwisho, au mtumwa, au wengine watu wa Kiarabu abid, sio? Hii ndio dharau ya mwisho kumwambia mtu. Lakini katika sifa kubwa, daraja ya mwisho anaoweza kufikia mwanadamu ni kufika wakati kuwa mkuli wa mtumwa wa Mungu. Ghariba.
Katika kupanda daraja, hata mtumi haijafika daraja ya juu. Utapita nabii, mtumi, imamu, wenda ile mwisho kufika kwenye kilele cha kupendwa na Mwenyezi Mungu ni wakati Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mtumwa wangu. Na kila mahala Mwenyezi Mungu alipotaka kuwasifu wale watu special kwake, alikiwaita kwa jina la watumwa wangu, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu. Haya ndo pale ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. Ehe, wataka daraja gani? Mwenyezi Mungu akwambia wewe ni special kwangu, fadkhuli fi, ndo kwenye watumwa wangu. Na alipotaka kumsifu mtumi hakupata ina la kumwamkua siku ya kumsafirisha kumpeka mbinguni, isipokuwa aliona amwamkue kwa ina la abdi, la mtumwa. Subhana alladhi asra, hakunena bi rasulihi, hakunena bi nabiyihi, hakunena bi sayyidil mursalina, hakunena bi Muhammad. Alitagua jina gani? Bi abdihi. Allahumma salli. Hii ndio inaitwa maqamul ubudiyya. Katika mapambano yetu, katika kujenga Uislamu wetu, twakimbilia mahala tuankuliwe sisi tumefika kwenye daraja ya kuwa ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio maana ya ibada. Na kila ukifanya ibada wathibitisha utumwa wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale unaposali ukarukuu, mtumwa ndio anayerukuu mbele ya bwanake. Ukasujudu, mtumwa ndio anaofanya nini? Anaosujudu. Ukanyenyekea, ukadhalilika, ukapaka paa lako la uso na mtanga, maragha jabhatahu fi turab, huku ukimwamkua ya Allah, ya Rabbi, wewe ni bwanangu, mimi ni mtumwa wako. Najua kuna watu watanena sasa Uislamu watulelea katika fikra ya kukubali unyonge na kunyanyasa. Wajua, kuimeza fikra ya mtumwa katika hisia za mtu ni kumeza fikra ya udhalilifu na nini na unyonge. La, kila ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu wazidisha utumwa wako kwa Mwenyezi Mungu, na kila ukizidisha utumwa wako kwa Mwenyezi Mungu wajifungua katika nyororo za utumwa wa mabwana bandia wote. Wewe ndio waenda kwenye uhuru wa kihakika. Kwa hivyo hisia ya utumwa wako kwa Mwenyezi Mungu fil muqabili yajenga hisia ya ubwana wako kwa wengine, na hisia ya ubwana wako kwa Mwenyezi Mungu ndivyo inavyojenga hisia ya utumwa wako kwa wengine. Kwa sababu ikiwa wewe hutokuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu, utatawaliwa na pesa. Watu watakutumia kuhusu pesa, watakufanya mtumwa kupitia pesa. Lakini utakapokuwa wewe ushakuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu, hujali kinachokuja chatoka kwake na ulichokikosa chatoka kwake. Hakuna mtu aweza kukutezea kupitia pesa, kwa sababu wewe wamiliki kitu kina thamani zaidi kuliko pesa, naye ni Mola wako aliyokuumba. Ukijua maana ya kusujudu na kudhihirisha utumwa wako na unyonge wako katika sala, utajua kwamba paa hili la uso alimuinamii yoyote isipokuwa awe katika cheo kama cha huyu anaostahiki ni muinamie, na hakuna kama yeye, kwa sababu la ilaha illa Allah. Ndio utauona utumwa wa Ibrahim ulimpeleka kuvunda masanamu, na uungwana wa wapinzani wa Ibrahim uliwapelekea kuabudu masanamu. Sijui mmenielewa jamani? Sasa Nabii Allah Yaqub alisikilia katika makamu ya ubudia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akasema sasa nitakuita jina la pili, wewe utakuwa ni Abdullah. Na hii mitumi wingi wamepitia hizi stages. Nabii Allah Ibrahim. Nitasimama hapa kidogo, nataka kuna zitu nizipitishe message muhimu sana. Nabii Allah Ibrahim kiswa chake ambao ndio baba wa sote, Waarabu, Mayahudi, nani wote, mwisho wafika kwa nani? Kwa Nabii Allah Ibrahim, anaoitwa Abu Tauhid, ndio baba wa tauhid. Na Nabii Allah Ibrahim katika safari yake ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu alikuwa hajali kuuliza, kuitisha, maadamu hujaamini, maadamu hujakinai, maadamu ruhu yako haijatulia, usifuate zitu kwa kufumba mato, kwa sababu moja linaweza kusahihisha utumwa wako kwa Mwenyezi Mungu ukajua maana ya kusujudu ni siku utakapokujua hakika kwa nini naweka kichwa changu tiati kwenye swala, ukaelewa hakika kwa nini mimi naswali, si kwa sababu nimeinuka watu ingia msikitini wakiswali na mimi uswali. Ndio Nabii Allah Ibrahim aliyotufundisha. Akianda alianda nini? Dalili za kutosha anazo za kwamba Mungu uko, la, nataka kuhakikisha zaidi. Akaenda akaingia kwenye mjadala na watu wake, akawaambia jamaa, ndoni tuabudu nyota. Hakukufuru siku ile Nabii Allah Ibrahim. Ile ni kuwasafirisha watu katika safari ya dalili. Wajua, na hii ndio Waislamu kitu wamekikosa leo katika manhaji ya tablighi na dawa. Hakuna dawa itafaulu kwa kuanda mimi Muislamu wewe kafiri. Kwisha kufunga milango, hakuna mjadala. Kianda bana, nyinyi mikafiri. Sasa kwa sisi makafiri utakani tena kwa kusikiza mawaidha yako ya tena. Shafunga. Angalia Nabii Allah Ibrahim amzungumza na babake. Huabudu masanamu, store ya masanamu ndio iko kwao. Huunda yeye masanamu ule Azar, wengine ni ami yake, wengine nini, amuita ya abati. Amekariri, rudi katika suratu Maryam, kila kile ya abati, e babangu. Yani hata kama tumekhtalifiana mpaka kuhusu Mungu wako na Mungu wangu, ubaba wako hauondoki kwangu, we babangu. Ya abati. Ha? Ya abati. Sisi tukianza ya kafir, ya khurafi, ya mushrik, sio wewe khurafi, wewe mushrik, wewe kafiri, wewe jiwahabi, wewe sijui jishia, wewe fi natija kushangilia ushindi, lakini hatuathiri mtu, huwezi kumvuta mtu. Nabii Allah Ibrahim awaendea waabudu nyota, ataka kuwatoa kwenye kuabudu nyota, awaambia yeo mmejiunga na nyinyi, mimi ala ndo tuabudu nyota, ndo nikinaishi na mimi nataka kuangiana na nyinyi na mimi niabudu nyota. Ambia falamma raa kaukaban qala hadha, sasa huyu ndo Mungu wetu. Akamwambia haya, mara muda si muda nyota huzengewa ionekane. Akamwambia jamaa, Mungu wetu uko wapi? Amepotea. Ah, hafai huyu. Sasa tuzengeni mahali pengine pa kwingine. Falamma raa alqamara barizan qala hadha, mara mwezi nao umefanya nini? Umekuta. Ambe ewe, na huu pia hafai. Sasa tuzengeni Mungu mwingine. Falamma raa ash-shamsa qala hadha, tena hadha akbar. Huyu sasa hapa tumefika. Mara na jua nalo limefanya nini? Sasa jamaa, maona nyinyi mko mahala makosa, ndoni niwapeke kwa Mungu wangu. Sasa huyu hapotei asubuhi wala usiku, saa zote huko. Kisha mrudia Mungu, amwambia Mungu, haya mambo ya kiyama nimeamini 100%, mimi naamini, sina shaka, lakini naweza kuona mambo kuamini kwa kusikia peke yake. Nabii Allah Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini, e Mola, hala nionesha nami, kaifa tuhyil, utahuisha iye siku ya kiyama. Nataka kuona hiyo siku ya kufufuliwa itakuwaje, mifupa itatoka iye yande. Mwenyezi Mungu amwambia awalam tu'min, Ibrahim hujaamini? Akamwambia la ya Allah, nimeamini, Lakini nataka kwenda kwenye stage zaidi ya kuamini, liyatmainna. Wajua tofauti ya kuamini na itminani ni nini? Ni kama pale unapoamini kwamba lita moja ya jiki yaweza kukuua ama haiwezi kukuua. Ukiinwa lita moja ya jiki yaweza kukuua ama haiwezi kukuua? Lakini unapoinwa utasikiaje? Unapoitukua ile sasa tupa moya ukainwa, baada ya kuinwa, baina ya elimu yako ya kabla ya kunwa na elimu ya baada ya kunwa iko tofauti. Sasa umeyahisi yale unayo yayua. Sasa hiyo ndio itminani. Ibrahim ataka kuona practical. Mwenyezi Mungu amwambia sawa. Angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwapenda waja wake. Amwambia hala, nenda katukue nyuni, watinde, wakatekate, kisha tanganya tanganya, dula huyu tie kwa huyu, bao la huyu litie kwa huyu, kisha wapige mafungu saba, kisha waweke kwenye majabali saba tofauti. Nabii Allah Ibrahim akafanya. Tukua nyuni akawatinda, akakatakata kila kipande, katanganya tanganya, akiulikani bele la huyu lipi na nini la huyu, kisha akawaweka mafungu, kisha akamwambia Allah amefanya, akamwambia sasa waite, wapige yowe, waambie ndoni. Basi alipopiga yowe Ibrahim, zile mbawa namna zilivyoruka, kila moja yamtafuta mwenzake, mpaka kila moja ikarudi kwa mwenzake, wakaja nyuni saba wakatua mbele ya Nabii Allah Ibrahim. Subhanallah. Innama amruhu idha arada shay'an. Siku ile ile kun fayakun alipewa yeye aifanye practical. Ile waite ndio hiyo kun. Mwenyezi Mungu anena badali ya mimi kuwaita, yeye nimekupa wewe Ibrahim. Kidogo ile mamlaka yangu nimeileta kwako, ipractice wewe, waite. Yani waambie kun, uangalie na mimi nitaipitisha nini? Fayakun. Liyatmainna. Hii ndio makamu. Bado Nabii Allah Ibrahim Mwenyezi Mungu ampa mtihani, akimtoa kwenye mtihani mpaka ikafika wakati aambiwa amtinde mwana. Sasa siku ile alipoambiwa amtinde mwana, wewe fikiria, ashapita kwenye mitihani ya nyota huku, ashapita kwenye mitihani ya nyuni, kuna shaka shaka? Hakuna tena shaka. Ashaona mambo hayana bayana katika uso wake. Akiambiwa fanya chochote atafanya siku ile. Ndio akiamka usingizini amwambia bune ni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin innahu min ibadina as-salihin. Angalia Mungu amesema wakadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina. Asema msistaajabu kumwona Ibrahimu tindamani, huyu amefika kwenye makamu ya kuwa abdan lana, huyu ni mja wetu. Na hapa ndipo makamu alipofika Nabii Allah Yaqub, hususa baada ya ile mitihani ya kupoteza mwana anayempenda Yusuf na yaliyotokea katika mitihani yote, akafika mahala, akafika katika daraja ya abdan lillah, ashiqan lillah, uko katika ishqi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akaitwa Israel. Kwa hivyo Israel ni jina la Nabii Allah Yaqub na maana yake ni Abdullah. Kwa hivyo wana wa Israeli itakuwa ni nani? Ni vijana wa Nabii Allah Yaqub, wale 12 wanaoitwa asbat na vijana zao, yani na wajukuu wao. Nimalize darsa yangu, nimeongeza dakika 5 kusudi leo kwa sababu ilikuwa ni kidogo mmepokonywa dakika 5. Nimalize aya ya mwisho hii kufunga. Kesho tutarudi kuingia katika kwa nini waliitwa Bani Israila na Mayahudi ni nani. Angalia ni hii aya iliyoko katika Suratul Baqara. Nataka kuonesha ule utumwa aliofikia Nabii Allah Yaqub mpaka akaitwa Abdullah Israil. Mwenyezi Mungu anena am kuntum, awauliza Mayahudi waliokuwa zama za Mtume wanaomsumbua Mtume, awaambia am kuntum shuhadaa, ama nyinyi mulikuwa hadhir, mulikuwa mashahidi, Idh hadhara Yaqub almautu, siku ambayo ilimuhudhuria Nabii Allah Yaqubu nani? Mauti. Na for your information, alizikwa kama mfalme huyo. Siku alipohudhuriwa na mauti, idh qala libanihi, amewaita wane wote vijana 12 na mazijana zao na wayukuu. Mkao mliuona ule kwenye ile sinema iliyotiwa mkao, maanake wewe kila mwana ameyukuu. Idh qala libanihi, angalia, awahusia kitu cha kwanza aliwauliza, idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, mutakuwa watumwa wa nani baada yangu? Mimi nimekuwa mtumwa wa Mungu, mimi nimefika kwenye daraja hii, nyinyi mutakuwa watumwa wa nani baada yangu? Wa shetani? Alam ahadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kisha wakairuka ahadi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalia ni katika waja wake ambao wastahiki kuamkuliwa ibadur Rahman. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allah.
In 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 in.
Allah. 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 Allah.